Qur'ani, ambapo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amewataka wazazi nchini kuhakikisha wanawapa watoto wao elimu tangu wakiwa wadogo ili wajenge misingi bora katika maisha yao. Mheshimiwa Samia ameeleza hayo wakati akizungumza kwenye mashindano ya Quran yaliyofanyika leo katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam.
Nimesema elimu ya dini na dunia. Watu wengi hupenda kusema elimu ya akhera na elimu ya dunia, lakini elimu ya dini ni elimu ya dunia na elimu ya akhera, lakini kuna na elimu nyingine pia ambayo ni nzuri. Kwa hiyo mimi hupenda kuita elimu ya dini na elimu ya dunia. Napenda pia kuchukua na fursa hii kuwapongeza washindani wetu wote waliojitokeza tangu mwanzo wa mashindano haya, na kwa wale watakaoshinda leo, kwa sababu hayajatangazwa, basi nianze kutanguliza hongera zangu kwao, na kwa wale ambao nafsi zitakuwa hazikutimia, ni waombe wasikate tamaa, wajitayarishe, wajipange upya ili mwakani na wao nafsi zitimie.
Samia amewataka washindi wote wa kuhifadhi Qur'ani wasisite kutafuta elimu zaidi ya dini na ya dunia kama maandiko ya kitabu kitakatifu cha Qur'an yanavyohusia ili iweze kuwasaidia duniani na huko akhera. Makamu wa Rais amesema amefarijika kuona idadi ya washindani inaongezeka kila mwaka bila kubagua jinsia zao na washiriki wa mashindano hayo wakiwa na umri mdogo. Mapema katibu wa taasisi ya Aisha Sururu Foundation iliyoandaa mashindano hayo Bi Joha Lemki amemweleza makamu wa rais kuwa mashindano ya mwaka huu yameshirikisha mikoa 24 ya Tanzania bara na visiwani yakiwa na washiriki 653 na washiriki 66 ndio walioingia katika fainali. Katika mashindano hayo ya kuhifadhi Qur'an, makamu wa rais amekabidhi zawadi kwa washindi waliohifadhi juzuu 3 hadi 30, ambapo alihifadhi juzuu 30 alipata shilingi milioni 5. Na.